Hai wamama mwe. Sasa nataka mnisikize kwa makini. Nataka tunyamaze ili mnisikize. Nimekuja hapa kwa sababu mimi ndiye nilikuwa wakili wenyu. Mimi ndiye nilipeleka hii kesi kotini. Alafu venye nilienda kotini, nilipewa conservatory orders. Nilipewa orders ambayo ilikuwa inasema ya kwamba watu wa Gikomba wasibomolewe. Vijana ria, vijana ria, vijana ra, wazee tibim. Nilipewa orders kutoka kotini kusema ya kwamba watu wa Gikomba wasiguzwe hata kidogo. Alafu siku ya jana serikali wanaamka, county government inaamka, inabomolea watu makiosk usiku. Nataka msikize, nataka mnisikize. Mimi nilienda kotini, koti wakapatia watu wa Gikomba ruhusa ya kufanya biashara yao. Leo asubuhi serikali wanaamka, county government inaamka, wanabomolea watu mabiashara zao. Katika hii serikali mnyonge ana haki yake, mnyonge anadhulumiwa, mnyonge anakula jasho lake, alafu wanaharibu biashara ya mnyonge. Nataka niwaambie serikali kuu pamoja na county government ya Nairobi, hawa wanyonge wako hapa. Hawa wanyonge wanaamka asubuhi mapema ili wapate kodi ya nyumba, wanauza viatu ili wapate karo ya shule, wanauza viatu ili wapate chakula. Wakirudi jioni hawana chochote, lakini serikali mnazidi kudharau wananchi.